J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu Monde Home Decor ni wauzaji wa bidhaa mbalimbali za mapambo ya ofisini kwako ama nyumbani kwako kwa bei nafuu sana, kama vile mazulia ya kila aina, mashuka aina zote, pazia, kava za sofa, duvet, kabati, neti na kadhalika. Monde Home Decor tuna ofa bab kubwa leo kwa ajili yako ya free delivery kwa Dar es Salaam, mikoani pia tunatuma, na bidhaa zetu zote zinadumu kwa muda mrefu. Tunapatikana Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747384250. Pendezesha nyumba yako na Monde Home Decor. Yes, leo tupo katika siku ya hamasa ya mwisho kabisa kuelekea katika mchezo wa kesho Benjamin Mkapa. Young Africans anamkaribisha Simba Sports Club. Niko na Fumau mshairi hapa. Yeye amejiandaa vipi na mchezo wa kesho, lakini utasikia vingi sana. Moja kati ya watu ambao muhimu sana katika hamasa, wanaburudisha mashabiki wa Young Africans, na leo tuko Manzese hapa. Ni aje mzee?
Fresh ndugu yangu, vipi hali?
Shwari kabisa.
Mimi namshukuru Mungu, hali yangu ipo vyema.
Naona mvua zinanyesha lakini wananchi hampoi.
Hatuwezi kupoa. Hatuwezi, tunapoaje kimfano?
Sasa
Hii ni siku ya mwisho, kwa maana kesho ndo tunaenda kumuua Dunduka, kwa maana ya Koro Koro Bwanje. Mimi niseme tu kesho watalalama hakuna pa kutokea. Mechi ipo mikono salama, wazee washakabidhiwa. Ni mzee Mpili bwana, kwa chini anawafinyia. Waleteni madunduka kwa Mkapa hawawezi toka. Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau. Tutampasua Simba hatari ya kama wapi anatoka hali.
Bwana, wananchi mnajiamini sana. Kwa nini mnajiamini sana kati mechi ya mpira wa miguu ni dakika 90, kwamba imani kubwa mmeipeleka tayari mnaenda kushinda mechi ya kesho?
Ndio maana Gamondi kawaambiaje, msije kulipiza kisasi kitawakuta ubaya, njoeni mcheze mpira. Mwalimu kamaliza kila kitu. Madunduka kaka hawana kikosi cha kutufunga sisi. Si kwa mchezaji, labda kwa uchawi. Mimi naamini uchawi upo kwa sababu hata bwana Mtume alirogwa. Sijui naamini imani za kushiriki na serikali ndo haiamini, ila sisi tunaamini. Tushafuma wachawi wengi. Kwa hiyo labda madunduka waje na mbinu ya kuanga, lakini mbinu ya kuplay football hakuna mchezaji yoyote anayefikia quality. Jambo zuri na taarifa mbaya kwenu madunduka, Pacome yupo, Zouzoua wa Ivory Coast.
Kwa hiyo tutegemee Pacome akianza.
Hata asipoanza lakini tu uwepo wake tu madunduka washapagawa. Kwa nini kambi wasiweke? Hao si wapo Bunju? Simba tumekaa zetu wa Victown. Wale waoga wamekimbilia Zenji na Zanzibar washakukimbilia kwenye mchezo wa Al Ahly wakapigwa, wanatuendea na sisi Yanga na Yanga sisi Zanzibar kwetu. Sasa vidude vidude vidude. Ndio maana Gamondi kawaambia mkija kulipiza kisasi goli nyingi zinawakuta.
Sawa sawa.
Sasa
Lakini kitu kikubwa amesema kwamba wao wamekuja na mbinu mpya za kumfunga Young Africans, sio Simba ile ambayo wao wameizoea.
madunduka asioni mbinu ambazo yeye atakuja atatushinda sisi.
Hujasikia leo?
Mbinu gani alizokuwa nazo?
Ndio zipo, kesho utazishuhudia.
Hakuna. Ndio maana waoga wamekuja kumleta kocha msaidizi aongee Benchika yupo.
Mara kadhaa huwa anaongea.
Hii dabi. Alafu game iliyopita Salongi ya Zimbwe Junior ikaongea Kapombe, beki zote wabovu. Shabalala alikula 5, Kapombe atakula 6, sijui 7, sijui kuelekea ngapi. Ila tuombe tu Mwenyezi Mungu. Mimi naomba Mwenyezi Mungu mashabiki wa Simba kesho wale mapema, wa kulala alale mapema, kwa sababu kuanzia saa 1 usingizi utakuwa upatikani, chakula hakipitiki. Kwa hiyo utakuwa vita kubwa. Kwa hiyo jambo ambalo linaumiza. Chibindu Master, game mshaimaliza? Game basi tayari.
Wazee wamemaliza game.
Wazee washamaliza wazee. Sisi hapa tuna share share, lakini tayari tunajua kesho. Nakupa siri, usimwambie mtu.
Mnaenda na matokeo yenu Young Africans.
Wale sitaki adhira ijue, ila wanakula.
Tusiane Fumau kesho baada ya dakika 90.
Nani wa kunifunga? Yaani kesho mechi ya kesho nachukua stiki zote moja moja.
Fumau, moja kati ya kitu ambacho nimesikia mnaongea pale ilikuwa ni kwamba unazungumzia kama ilikuwa ni wewe au Mbogo, mnasema kama tarehe 5 mliwafunga goli, tarehe 20 kesho tegemee magoli mengi.
Inshallah.
Hiyo kitu unakiona?
Nakiona, sioni timu ya kuisumbua.
Hata siku moja. Timu gani ya kuisumbua Yanga? Mimi sioni timu ya kuisumbua Yanga. Na hakuna.
Sawa sawa.
Hakuna. Kwa hiyo wategemee tu vipigo nyingi.
Sawa sawa.
Unajua game ile pale goli 5 waliitisha kamati ya watu watano sijui wangapi wakala 5. Kamati hii safari waliitisha watu kamati ya washauri 20 wakala goli 5. Safari hii wameleta wadogo, kwa hiyo watakula nyingi, wategemee tu.
Unawaambiaje wananchi? Tunaona hamasa zikiwa zinaendelea.
Tukaujaze uwanja siku ya dabi tukaifanye kwa Wananchi Day.
Tegemee kuvunja rekodi ya Simba msimu uliopita, wao wakiwa msimu huu ungo ya kwanza, wao wakiwa nyumbani walijaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa upande wao kote kulijaa.
Sisi tunavunja, tunaifanya Wananchi Day my brother. Bas tukutane kwa Mkapa kesho hiyo.
Kwa hiyo kesho ni wananchi day.
Yani kama shairi la kesho kama naliona yani hivi limepigwa pira ubani, hii Yanga imetukuka. Madunduka. Hii kodi bwana ya kesho ndugu yangu. Mimi nataka niwamwagie siri hapa. Tusubiri kesho sasa.
Tegemee kesho goli ngapi Fumao? Kwa taarifa ulizozipata kwa wazee, kwa taarifa ulizopata kwa wazee.
Kuanzia tatu kuvuka 3. Kwa wazee 7, lakini mimi nimewaomba wapunguze ziwe hata 3.
Okay. Sawa sawa. Neno la mwisho unawaacha nini na unawaacha na kipi mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans?
Wananchi niwaambie tu, Yanga inaburudisha, inaongeza utamu. Yanga nusu ya maisha ya kila mwanadamu. Kama wewe unabisha, una akili timamu, wakapime. Asante brother.
Yes, hao ni mashabiki wa Yanga. Tuko hapa Manzese Bakhresa tukiendelea kupiga story nyingi sana na exclusive interview nyingi. Ni hamasa kuelekea katika mchezo wa kesho tarehe 20 Aprili 2024 katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kikanuni Yanga yuko nyumbani katika ungwe ya pili NBC Premier League msimu wa mwaka 2023-24. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.